Wakati Mwenyezi Mungu amekuonesha katika haki
Ndio.
mwenyewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa kuntum ala shafa hufratun minan nar fa ankadhakum minha, mulikuwa muko katika kando kando ya shimo la moto na Mwenyezi Mungu akawafanya nini? Akawaepusha kutokana na moto huo. Inakuwaje leo tunajirudisha pale au tunajipeleka pale?
Ndio.
Kwa hivyo hii shirki ni mbaya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyotangulia tukasema ya kwamba inna Allaha la yaghfiru an yushraka bi.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Straight Path TV Online Dawah, ndugu zetu katika Waislamu na katika wale ambao sio Waislamu, ndugu zetu katika Adam, iwe ni Wakristo, iwe ni Mabudha, iwe ni Mabaniani, iwe hata Rastafarian na wengineo wasiokuwa na dini. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kaguo, na siku ya leo nikiwa katika sehemu ya Mukurweini katika kaunti ya Nyeri hapa nchini Kenya, nimeamua kuja kwenu leo nikiwa na maudhui mbalimbali. Kwanza ikiwa ni taarifa kuhusiana na mjengo wetu ambao mnauona nyuma yetu ama nyuma yangu, mjengo wa madrasa katika msikiti wa Mukurweini. Hapo ndipo tumefikia kama unavyoona kwenye hiyo picha. Alhamdulillah. Pia ningependa leo nitakuwa na mgeni wangu ambaye ni imamu wetu, ataweza kuungana nami baada ya muda si mrefu tuweze kuchanganua katika mambo mbalimbali, mojawapo ikiwa ni tatizo la Uislamu ambao tumeweza kuona wanaenda kutafuta msaada kwa asiyekuwa Muislamu au kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tutaweza kutazama kwa mujibu wa vitabu na vile vile kusikiliza maoni ya shekhe, na vile vile tutakuwa pia na mgeni kupitia njia ya simu, naye pia tutaweza kumsikiliza anasemaje, na inshallah Mwenyezi Mungu atuongoze na atutie katika nuru yake ya Uislamu. Kazi yetu sisi kama manabii ni kuwaongoza watu kutoka katika giza na kuwaongoza kuelekea katika nuru kwa mujibu ama kwa kutumia hii Qur'ani. Mengi tutaweza kuyajadili atakapokuja imamu, na inshallah ni baada ya muda usiokuwa mrefu.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير.
Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji katika awamu ya pili baada ya mapumziko madogo, na bila shaka umeweza kujionea harakati zetu pale ambapo zimefika, ikiwa ni ujenzi wa madrasa ya Mukurweini. Na kwa ufupi ni kwamba kwa wale ambao wameweza kuangalia mawaidha haya kwa siku ya kwanza ama ndo mara ya kwanza unatembelea chaneli yetu, kwanza ni kuombe uweze kusubscribe. Pili ni kufahamisha kwamba majengo hayo yote uliyoyaona, msikiti ulioko nyuma yetu na nyumba ya imamu ambayo iko pale katikati na kuna madrasa kule mbele, haya majengo yote yamejengwa na ndugu zetu Waislamu kupitia chaneli yetu ya Straight Path TV ama Straight Path Dawah. Na sio Waislamu matajiri, isipokuwa ni Waislamu ambao wanapenda dini yao. Wako wengi ambao wanayaona lakini wanapita tu, wanaona kwamba kuna mjengo unaendelea lakini hawasemi chochote, wanapita bila kusema chochote, na uwezo wanao lakini Mwenyezi Mungu hajawajalia kufanya chochote. Kwa hivyo ikiwa wewe Mwenyezi Mungu amekusaidia, una uwezo wa kuchangia katika ujenzi huu, itakuwa ni fursa nzuri sana kwako kuchuma thawabu. Kama nilivyoweza kueleza hapo awali ni kwamba atakuwa na mgeni wetu, na si mgeni sana isipokuwa ni mgeni kwa siku ya leo, akiwa ni Sheikh Said, Imam Said Juma. Watu wengi wamekuwa wakiniambia mfikishie imamu wetu salamu, na imamu ndiye huyu.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu zimefika na alhamdulillah leo nimemleta kwenu tena, Kwa sababu nataka anisaidie kuchanganua mambo mawili matatu yanayohusiana na vipi tuwasaidie Waislamu wenzetu na wasiokuwa Waislamu katika kutafuta Mwenyezi Mungu au katika swala la kutawakali kwa Mwenyezi Mungu. Kwanza itakuwa ni vizuri kwa kuwa tumeona mambo mengi ambayo yamefanyika. Tumeona Waislamu wanaenda kule Mombasa kanisani, na sio Mombasa peke yake, maeneo mengi tu tumekuwa tukisikia kuna wanakuta Muislamu ana matatizo mengi, lakini anakuwa na imani haba, sijui ni imani ndogo. Unaona mtu anashawishika kwenda kutafuta usaidizi kwa mtu ambaye ni mshirikina, kama vile waganga wale washirikina. Maana tukisema waganga, kuna waganga washirikina na kuna mganga kama daktari. Maana daktari ni Kiingereza tu, neno limetoholewa, lakini neno sahihi la Kiswahili tumuite mganga, yani yule tabibu. Kwa hivyo kuna matabibu aina mbalimbali. Kuna tabibu ambaye anakuchoma sindano hospitalini, anakupa tembe, anakwambia hii kwa ajili ya hii na hii, meza hivi na hivi. Hatuna shida na huyo. Lakini wale waganga washirikina, wale wa matunguli, wale wa kukuitisha kuku, mbuzi, sijui nini, hao ndio tunaowazungumzia. Unakuta Waislamu wengi wametembea kwa waganga, wakaja kwa wengine wanaonekana kana kama ni mashehe, lakini kumbe si mashehe, nao pia ni waganga. Unakuta mtu ana matatizo mengi ya maradhi, ya mwanawe, ya nani, mzazi, amezunguka mahospitalini hajapata nafuu, anaenda kwa mganga huyo, anaanza kuitisha tena mbuzi, kuku, tena asifanikiwe. Kwa hivyo nakuta mtu huyu anakuwa amekata tamaa, na ni makosa kukata tamaa kwa mujibu wa Qur'ani. Mwenyezi Mungu hapendi watu wanaokata tamaa. Kwa hivyo namkuta mtu yule anaamua kwenda kanisani baada ya kushawishiwa na majirani, marafiki wanaoamini kwamba kule kuna uponyaji na kule pia ni sehemu ya tatizo. Kwa hivyo sasa tunataka tujue vipi tutaweza kujinasua kutokana na tatizo hili la wanadamu ama Waislamu na wasiokuwa Waislamu kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika kutafuta utatuzi ama suluhu ya matatizo yao. Hii ni sehemu ya pili. Bila shaka mmeweza kuona sehemu ya kwanza baada ya kwamba matatizo yapo, lakini tufanyeje sasa, the way forward? Tusiishi tu pale kusema Waislamu kanisani, oh, wanafanya makosa. Nini kinachangia? Tufanyeje ili kuondoa tatizo hili? Kwa hivyo Imam, ungetusaidia kwanza na kutuelezea nini maana ya tawakul, mtu kumtegemea Mwenyezi Mungu na ni vipi.
Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdih wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tunamtekea rehma na amani mwadilifu kiongozi Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambaye kwamba ameweza kutufikishia dini ambayo kwamba ni dini ya haki. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba alitupatia dini ambayo kwamba ni ya haki, na katika sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tukapata dini hii ikiwa imekamilika, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Quran, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari alitukamilishia dini yake hii ya Uislamu. Kitu ambacho kwamba kimekamilika hakina haja kuomba usaidizi mahala pengine. Hicho chenyewe huwa kinafanya nini? Kinajitosheleza. Katika haya ambayo kwamba shekhe wangu anayezungumzia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, tadawau ibadallah fa inna Allaha ta'ala lam yad'a daa illa wada'a lahu dawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, jifanyieni dawa enyi waja wa Mwenyezi Mungu, Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye hakuleta maradhi, ila kila maradhi ameyaleta na nini? Na dawa yake. Tatizo Shekhe Ramadhan, kama ulivyosema, tatizo kubwa tuko nalo sisi mashekhe ya kwamba hii elimu ya kufanya dawa tumeificha na hatujaizungumzia ikawa ni yenye kueleweka.
Naam.
Maamuma wengi wanachanganyikiwa ni vipi ambavyo kwamba yeye atajitibu, na mwanadamu anapokuwa na matatizo yeye huangaika, hutapatapa ni vipi ambavyo kwamba atatatua lile tatizo lake. Mashekhe sana sana wanazungumzia janna, wanazungumzia moto na mada zingine, tariku salati, saumu na nini na nini, hayo tunazungumzia kwa wingi sana, lakini kuweka umuhimu wazi ya kuwaambia maamuma wetu ya kwamba unaweza ukafanya dawa ambayo kwamba ni dawa sharia kama alivyokuwa akifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hili tumeliogopa, tumekuwa wanyonge sana na kulizungumzia hili, ili watu wajue ya kwamba upo uwezekano wa wao kupata tatuzi kabla ya kuenda hali nyingine ambayo kwamba siyo ile aliyoizungumzia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na siyo ile ambayo kwamba tunaruhusiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale wenzetu ukiona hata wale unasema ni waganga wa tunguri, nguo nyeupe, nguo nyekundu na nini, utakapotembea nafikiri labda katika hizi centers ama tauni nyingi za Kenya utakuta mpaka wanaweka vibango vyao, wanashindana na kampuni kama vile Safaricom, Airtel kuweza kujitangaza.
Naam. Ndio.
Anakuambia mimi ninatibu kukosa kazi, natibu mtu kupotea, natibu kesi.
Kesi
Atakueleza mambo mengi ambayo kwamba yeye anafanya nini. Haya yote ni kwa sababu ya kufanya nini?
na nguvu za kiume.
Haya yote ni kwa sababu ya nini? Wanatangaza lile jambo. Lakini sisi tumekuwa na unyonge wa kutangaza. Kwa hivyo sasa mtu ataswali, lakini pale anaposwali tayari moja kwa moja yeye ana swali langine ambalo kwamba liko kwa akili yake, tatizo langu litatatuka vipi? Akiswali akimaliza, anainua mkono, anaomba dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pengine ile iliyompata ni sihiri na hajajua ya kwamba ile sihiri anaweza akaitatua namna gani.
Naam.
Kwa hivyo anapopata pale kibango kinamueleza ya kwamba kuna namna ya kutatua sihiri, yeye tayari ile imani yake nampa, si bora mimi ni Muislamu, naweza enda pale, yakishatatuka si mimi nitaendelea tu na Uislamu wangu, kwa sababu imani yake nampa, sijaritadi, bali mimi naenda kufanya nini? Mimi naenda tu kutatuliwa nini? Tatizo. Kwa hivyo sasa tatizo la kwanza ni tatizo ambalo kwamba tumeshindwa kulizungumzia, tukamwacha mwanadamu yeye mwenyewe muuminu anajitafutia nini? Majibu mwenyewe. Ndiyo maana muuminu yule anafika kule. Anapokuwa anafika kule, kama shekhe wangu alivyozungumza, sisi mashekhe kilichoko moja kwa moja ni kufanya nini? Ni kulaumu kwa nini ameenda pale bila kutoa suluhu ya yeye kuenda pale.
Ndio.
Alhamdulillah, shekhe wangu, nafikiri umefanya utafiti ukaweza kufika labda hata kwenye kanisa kuona ya kwamba vipi Waislamu wanaweza kuingia sehemu kama ile. Na haya yote ukiangalia ni ile wasemi wanasema ya kwamba alladhi lam ya'rifu aljahiliya lam ya'rifu alislam, yule ambaye kwamba hajajua mambo ya kijahili yanayoendelea, basi yeye Uislamu hawezi akafanya nini? Hawezi akaujua. Wakina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu walikuwa na ladha na walifurahia Uislamu kwa sababu wao walikuwaje? Waliyajua mambo yalikuwa yakifanyika, mpaka kufikia mtu kuzika mtoto wake, kufikia mtu hali ya kuwa na Mungu atende mpaka akamla. Sasa alikuwa ameyaona yale ya kijahilia. Alipomjua Mungu wa ukweli, moja kwa moja yeye imani yake ilikuwa ni yenye kufanya nini? Ni yenye kupanda. Kwa hivyo wewe ulipoenda kule ulienda ukayaona, ndio maana leo hii tuko wapi? Tuko hapa na tunayazungumzia. Ingelikuwa si msafara wako hule, labda ingelikuwa hapa tunazungumzia swala ama tuzungumzie sadaka, ama wakati huu umefika labda ingelikuwa tunazungumzia maulidi. Kwa hivyo shekhe wangu, ni hasara kubwa sana ambayo kwamba imeingia katika mujtamaa wa Kiislamu. Na katika hili ni jambo ambalo kwamba ni jambo kubwa sana, maana katika shirki si kitu kidogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakataa msamaha wa kushirikishwa na mtu ambaye kwamba ameingia katika Uislamu. Afadhali mtu ashirikishe akiwa hajakuwa Muislamu, lakini anapoingia katika Uislamu moja kwa moja hatakikaniwi amshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii shirki ambayo kwamba inafanyika kwa wakati huu ni vipi ambavyo kwamba tutaweza kuitatua? Nafikiri ni jambo ambalo kwamba likuwa ndio kwenye swali lako Sheikh Ramadhani, ama vipi?
Ndio, kwa sababu tayari tatizo limetokea na shida zipo na haziishi leo wala kesho.
Hapo ndio kwenye tayari tatizo liko na shida zipo.
Lakini tufanyeje ili tuweze kujiondoa ama tuishi katika njia ambayo Mwenyezi Mungu atakuwa radhi nasi? Kwa sababu kwenda kwa mganga, kwenda kwa mshirikina leo hata kama utasaidika, kwa kuwa Mwenyezi Mungu pia naye analisha wote. Kwa mfano, anayemwabudu ng'ombe, tembo, nani, bado Mwenyezi Mungu anawaruzuku. Na huenda nao akaona kumbe tukiomba hata mti bado tunapata riziki. Ina maana huu mti umetujibu nini?
Kabisa.
Maombi yetu. Hasa tunataka watu wamtegemee Mwenyezi Mungu na waachane na mambo ya ushirikina. Kwa hivyo tunataka kujua the way forward, kwa sababu magonjwa yapo na tumezungumzia kuhusu dawa. Kuna tiba za kisuna, kuna ruqya.
Naam.
Maana kwa mfano kule kanisani watu wakienda wanafanyiwa miujiza. Miujiza yenyewe mimi sijaona muujiza, ila nasikia pokea muujiza wako. Sasa muujiza, juzi ametangaza pasta moja, anajulikana vizuri, amejaa kwenye mitandao, anasema iwapo unahitaji kuendesha gari lako mwenyewe, kwanza panda mbegu ya shilingi 10,000 nikuombee na wewe upate gari.
Anupokea vipi?
Hasa mimi huwa nashangaa muujiza kupata gari. Gari ni ufanye bidii, ufanye biashara zako, kusanya hela zako, muombe Mwenyezi Mungu akubarikie biashara zako, upate faida, pata hela, nunua gari. Muujiza huu, muujiza kama kungekuwa na muujiza kupata gari, mimi najua tu ungekuwa unaekelewa mkono, gari linashuka kutoka mbinguni kama mana na salwa tu, chukua Range Rover.
Kabisa.
Na wewe nani Njoroge, pokea, unaendesha kama ni Prado. Huo ndio muujiza ambao tungekuwa tunaonyesha. Sio niambia nitoe hela. Hivyo akipatikana wajinga 100 watoe shilingi 10,000 10,000. Hiyo ni milioni ya Kenya. Yule mtu alafu wewe usipopata ile gari ile gari usipopatikana naambiwa imani yako ni haba.
Kabisa.
Huyo hana imani huyu. Na ndio mimi nauliza. Kuna maradhi mengi tunaambiwa kwamba miujiza inaponya makanisani. Maradhi ya kwanza ni asma, sijui malaria, sijui typhoid. Mtu anakuja asubuhi anajisikia vibaya vibaya, anaekelewa mikono, anasema mimi sasa hii niko sawa. Anakuja kiwete wa kutengenezwa, anaombewa, ananyooka. Lakini hapo wale watu ambao wanamjua huyu sio kiwete. Na wapo wengi tumekuwa makanisani tumejionea haya. Mtu anatengeneza mguu hivi, ana mlemavu, kumbe ni ulemavu wa kujiekelea. Mbona tu serikali inaingia gharama nyingi sana za kuleta chanjo za COVID-19, sijui kununua mavitanda, sijui zile mashine za kupumulia, wakati makanisani watu wanaponywa free.
Sasa ndio matatizo.
Basi natakiwa yale makanisa serikali iweze kuyakubali kama center za kuponya watu, waache mambo ya kuingia gharama nyingi.
Kabisa.
Kwa hivyo sisi tatizo letu ni je, kwa sababu watu wanadanganywa, hela zao zinaliwa, tufanyeje? Kuna wale wamekubali kutoka kanisani na wakasema sitarudi tena, ilikuwa tu ni ibilisi kanipitia, sitarudi tena kwenda kuombewa kanisani. Na kuna wengine wanakasirika humu kwenye watazamaji, wengine sio Waislamu, wanasema mbona mnalazimisha watu, mbona Uislamu wenu mnalazimisha, mnafuata watu kanisani. Sisi hatuna haja na kutoa mtu kanisani eti kumleta katika msikiti. Tuna haja na kuwafikishia watu ukweli na kujua tatizo la ndugu zetu Waislamu wanaotoka msikitini wanakwenda kanisani eti kuombewa. Twende tuone mambo ya aina gani haya mpaka wameenda kule, na tujue shida zao ni nini, ili tujue vile tutawasaidia watu wetu misikitini na katika njia ambayo inakubalika mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu huwezi kuniambia wanaenda kuombewa Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Wewe ni Muislamu. Alafu nasema si wanaomba tu Mungu mmoja, Mungu mmoja, Mungu yupi? Je, wanamuomba Allah? Wanamuomba Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala afanye miujiza, au wanaomba katika jina la mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo haya ndio matatizo tunatakiwa tujiulize, vipi tunajinasua katika mkenge huu?
Kitu cha kwanza Sheikh wangu, kwanza tuzungumzie ilmu ya tauhid.
Naam.
Tauhid rububia, tauhid uluhia, tauhid asma wa sifat. Hawa watu kwanza wawe na ilmu ya tauhid ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuzungumza ilmu ya tauhidi na ieleweke niweze kufahamika vile tunavyozungumzia swala. Hivi sasa mbali na swala kuna mada zingine ambazo kwamba saizi zimechipuka sana sana za maulidi bid'a, maulidi sunna, vitu kama hizo, na mambo ya wakina mama ya manyumbani, watu kuzungumzia sana sana, mke lazima mfanye hivi, lazima mfanye hivi, vile ambavyo kwamba tunaweza kuweka katika vyombo vya habari na yakaenea na yakajulikaniwa. Hivi sasa inatakikaniwa ilmu tauhid iwe mstari wa mbele. Tauhidi hii tunapoizungumzia pia tuweze kuzungumza na utatuzi wake. Maana ukimwambia mtu simshirikishe Mwenyezi Mungu kwa kuenda kwa mganga, halafu namwacha hapo, amemwacha njiani, huyo mtu ataenda. Hatumzungumzia tauhid. Kwa sababu wewe unavyomfanyia mu'min dawa, ujue kuna mwingine naye anamfanyia dawa. Kuna mwingine anamfanyia dawa. Kwa vyombo vya habari dawa inafanywa, kwa vikundi. Mfano tukiangalia sana sana ndugu zetu hawa, dada zetu, mama zetu, kwa vikundi vyao wanapoenda dawa inafanyika.
Vikoba, sijui ama wanaita vikoba, sijui wanakusanyika wanaenda.
Unasikia? Wanakusanyika hapo. Sasa lazima ataona yule mwenzake kidogo ana stress, atamuuliza ni nini kinakusumbua. Atasema mimi baba fulani amenisumbua kwa moja ama lengine, ama na mwanangu anasumbuka kwa moja ama lengine.
Naam. Naam.
Na atakuwa anaogopa kwa sababu imamu amezungumzia namna ya shirki, ataogopa kuja kwa imamu aliulize hilo swali. Sasa ataambiwa na fulani ya kwamba, ina yule rafiki yake ya kwamba fulani alikuwa na matatizo kama hayo hayo ya mwanawe, lakini mimi nikampeleka kwa fulani na yeye akaweza kufanya nini?
Ndio. Ndio. Akasaidika.
Akasaidika hilo jambo. Kwa hivyo tayari ile imani yake aliyonayo, atakuja kwako, edha kama ana pesa atazitoa pengine kwa kukuomba, ama atazitoa kwa njia nyingine yeyote, lakini aende kule kwa sababu ya kufanya nini? Ya kutatua hilo tatizo. Kwa sababu kwanza wakina mama wana roho ndogo.
Naam.
Wakati wanapoona tatizo linapoingia katika nyumba, zile imani zao huwa zinapapatika kwa haraka. Sasa ni lazima tuweze kuzungumza, wakati tunazungumza tauhid, pia tueleze watu ya kwamba mtu akipata matatizo ya aina fulani, iwe ni ya kijini, kuna ruqya na pia kuna dawa sharia, kuna tiba ambayo kwamba ni ya kisheria ambayo kwamba inaweza ikatatua hili tatizo.
Ndio. Naam.
Lakini ikiwa tutazungumza hivi hivi itakuwa inaleta nini? Bado tutakuwa tunaongea tukishawasha.
Ndio.
Kwa hivyo kilichoko ni kwamba katika ilmu ya tiba pia nayo tuendelee kuisoma na nayo tuendelee kufanya nini? Kuwaeleza waumini wetu wajue ya kwamba mimi nikipata tatizo fulani nina haki ya kuweza kufanya hivi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ambayo kwamba tunaisoma kwa wingi waumini, tunamwambiaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Naam. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Hakika wewe ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekutegemea.
Shanielewa? Na wewe ndio tunayekutegemea. Tumeelewa?
Naam.
Sasa ikiwa utakuja hapa useme ni wewe tunakuabudu na ni wewe tunakuomba msaada, halafu ukitoka hapo unaenda mahala pengine kwa shirki, itakuwa sasa hiyo ibada yako bado haiwezi ikasaidia mahala.
Ndio.
Kwa hivyo shekhe wangu, lililoko inatakikaniwa tujitokeze.
Naam.
Waislamu tuna uvivu mara mbili. Uvivu wa kwanza ni wa kujitolea kwa mifuko yetu, Tutafute mtu ambaye kwamba pengine ni shekhe aende kwa kituo fulani aweze kulizungumzia kama hilo.
Ndio.
Kwa sababu ukiangalia hata enda kwa redio, fungua asubuhi, hata kabla bado adhana labda haijaadhiniwa ya fajri, utakuti inayoendelea hapo ni dawa ya nani?
Ndio.
Ya Yesu. Shasikia?
Maana kila ukifungua chaneli hii kuna ngoma ya Yesu.
Kabisa.
Mara ukienda kule kuna pasta, ukienda kule kuna askofu, ukienda huku, yani mpaka imekuwa wamama nyumbani sasa hivi, mpaka wale ambao tumeweza kuwahoji, ilikuwaje mpaka ukafika kwa pasta fulani? Nimekuwa nikitazama vipindi vyake, kumbe nyumbani wewe baba unaenda kutafuta riziki, mama naye kule yuko anatazama vitu vingine.
Unajua ni wajanja shekhe.
Naam.
Hata wewe si unasema kipindi mimi ninapenda katika TV kuangalia ama katika redio kusikiza ni taarifa peke yake.
Naam.
Unaweza fika pale, kati ya hiyo taarifa kidogo utapata kuna kitu kimewekelewa pale ndani, na chote ni cha nani?
Ndio.
Ni cha Yesu.
Ni Yesu.
Ushanielewa?
Na sio Yesu vile inavyotakiwa, ni Yesu wa kutengenezwa.
Utasikia kati ni si Yesu wa kutengeneza. Unajua sisi tunamuita Isa, akija Yesu yule ni wanamuelewa wenyewe.
Ndio. Wanamuelewa vile wanavyomuelewa.
Ushanielewa shekhe wangu? Sasa kile kitu kilichoko ni kwamba ile dawa imeweza kufanywa ikaweza kuingizwa.
Ndio.
Unajua jambo hata kama ni la urongo, lakini likikaririwa kaririwa sana linaenda mpaka linafikia kama kuna nini, ambaye kuna ukweli.
Naam.
Hakuna mtu ambaye hajui ya kwamba wewe utaombewa upate gari. Sioni kama kuna mtu ambaye akili yake, lakini kwa sababu limekaririwa kaririwa mpaka mtu amejipa katika hiyo nini.
Hivi shehe, niambie, pasta akitaka gari waumini wanachanga. Muumini akitaka gari pasta anamwombea.
Ndio maana ukaona kuna maneno ya msomi mwingine anasema, Mwenyezi Mungu akikuchukia hukufungulia haramu.
Naam.
Shasikia?
Ndio.
Akikuchukia Mwenyezi Mungu hukufungulia katika haramu, ukafungua biashara za haramu, lakini zinaleta.
Zinaleta kuleta.
Nasikia? Na akikuchukia zaidi Mwenyezi Mungu anakuongezea katika hizo biashara zako za haramu, zinakuwa zinaenda sana. Shanielewa?
Ndio.
Sasa inakuwa ni hiyo hali. Ndio maana ukamuona moja kwa moja pasta atafungua kasehemu kadogo hapa, baada ya siku mbili tatu, kwa sababu akiombea mtu anapata gari, lakini yeye hawambi apati gari, ni zile zile pesa za wale zinakuja, anapata gari.
Ndio. Ndio.
Ushanielewa?
Ndio.
Sasa hapo ndipo pale ambapo kwamba tunatakikaniwa Waislamu moja kwa moja mada hizi ziendelee za tauhidi, watu kumjua Mwenyezi Mungu mmoja.
Ndio.
Pili, wapawe suluhu ya kwamba kuna tiba ambayo kwamba ni tiba sharia ambayo lau utaenda hapo hautatoka katika misingi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio. Naam.
Na hii shida unayoiona hii haiwezi ikawa ni shida na shinda shida ya kaburini.
Naam.
Ni afadhali uwe na ile shida ikuminye mpaka uingie katika kaburi kuliko jinasue na ile shida ili hali umeingia katika shirki.
Ndio juzi nilikuwa nauliza, ikiwa pasta ambaye ni mtu wa kawaida tu mtaani anaweza kashawishi Waislamu kiasi kile wakaenda kuombewa kupata miujiza, je, Masihi Dajjal ambaye tunaambiwa atafanya makubwa anaweza kaamrisha mvua hapo hapo? Pasta hawezi kuleta mvua, pasta afufui mtu, tumeona tu sarakasi.
Hawezi.
Lakini yule tunaambiwa anaua mtu pale na anamfufua pale pale, anaweza kuleta mvua, anaweza kufanya mambo makubwa makubwa.
Na Unaweza kukuletea babu yako aliyokufa kitambo.
Aliyokufa zamani ndiye huyu. Je, huyu akija saizi na mambo hayo, wangapi watakaomfuata?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu atuepushe na fitina hiyo ya Masihi Dajjal.
Inshallah, endelea inshallah.
Kuna hiki kitabu ambacho tumekuwa tukielezea, isipokuwa muda mrefu sijazungumzia kitabu hiki ambacho nimeweza kukiandika, kinaitwa Uislamu katika Mwangaza wa Qur'ani na Biblia. Kitabu hiki ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu ni kizuri kwa kuwa kina mada nyingi tu. Mada hizi mojawapo ikiwa ni mada ya miujiza katika sura ya 23. Ni mada inaongea kuhusu miujiza. Nataka nisome maandiko haya ambayo nimeweza kuyanukuu hapa.
Mawili inshallah.
Nikianza na Qur'ani katika sura ya 40 aya 78. Bismillahir Rahmanir Rahim inasema, na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa, wengine katika hao tumekusimulia majina yao na habari zao, na wengine hatukukusimulia, na haikuwa kwa mtume yoyote kuleta muujiza wowote ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na itakapokuja hukumu ya Mwenyezi Mungu kutahukumiwa kwa haki, Na wafanyao mambo ya batili watapata hasara wakati huo.
Sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu subhanahu.
Mambo ya batili ni kama vile kumshirikisha Mwenyezi Mungu, unaona wachanganyishiwa mpaka kemikali zingine ambazo tulikuwa tunaona mtu ambaye tia mikono sijui nini nini, alafu inabadilika na kuwa damu. Hayo yote tumeyaona, panda sijui ile mbegu ya 310 na mambo mengine kama hayo. Hayo ndo mtahukumiwa, bado mtakuwa kwenye hasara kubwa sana. Maana kuna viini macho na kuna miujiza.
Miujiza.
Miujiza walipewa manabii, sisi wengine wamepewa makarama. Sasa turudi kwenye kitabu cha ndugu zetu, kitabu kinaitwa cha Zaburi katika Biblia. Inasema hivi katika Zaburi 86 aya 10: kwa kuwa ndiye uliye mkuu, wewe ndiwe mfanya miujiza, ndiwe Mungu peke yako. Yaani Mwenyezi Mungu peke yake, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mfanya miujiza peke yake.
Allah subhanahu wa ta'ala,
Na ndio nilitoa andiko lingine katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2:22, nikampa pasta anajiita Ezekieli. Maana anasema kule Mombasa Pastor Ezekiel, yule anamuita Apostle Ezekiel anafanya miujiza. Oh, sio Ezekiel, ni Yesu anafanya miujiza. Lakini ikawa na chunguza chunguza katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2:22 maandiko yanasema, sikieni enyi waume wa Israeli, Yesu mtu wa Nazareti, Yesu mtu wa Nazareti aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa ishara na maajabu na miujiza ambayo Mungu mwenyewe alifanya kati yetu.
mtu wa Nazareth,
Acha nisome hilo andiko vizuri, seme naongezea ongezea vitu. Matendo ya Mitume ni Acts of Apostles chapter 2 verse 22. Inasema, enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya, Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama nyinyi wenyewe mnavyojua. Kwa hivyo walikuwa wanajua mwenye kufanya miujiza ni Allah, isipokuwa anawezesha manabii kutekeleza lile.
Allah
Unaona? Kwa hivyo kwenda kwa eti kwa pasta na kufanyia muujiza, hakuna kitu kama hicho. Pasta yeye ana shida zake tu, na ndio maana hata Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kuna maandiko anasema katika sura ya 9, katika sura Tauba, kwamba hawa maaskofu wanakula hela za waumini wao kwa batili.
kwa batil.
Mwenyezi Mungu aliliona jambo hili bilbatil.
Yaakuluna amwala nasa bilbatil, wanakula
Kwa hivyo ndugu yangu, ikiwa wewe unaambiwa panda mbegu ya shilingi 10,000 utapata muujiza wako, hakuna nabii yeyote aliambia mtu panda mbegu upate muujiza. Wale waliokuwa wanafanyia miujiza walikuwa ni watu wenye matatizo ambayo yanaonekana, na Mwenyezi Mungu akafanya miujiza ili watu waweze kuamini. Ukiona watu wanapenda miujiza sana, miujiza sana, wao kwanza ni wavivu na hawataki kumwamini Mwenyezi Mungu mpaka yeye mwenyewe afanye kitu, afanya tu kuamini, afanya tu kuamini.
ni wavivu, ni wavivu kabisa.
Ina maana mpaka leo nabeba Biblia naenda kanisani, bado uamini kama Mwenyezi Mungu anaweza kufanyia muujiza wewe kama wewe ukimwomba. Huamini kama Mwenyezi Mungu ukimuomba atakuponya, mpaka uende kwa mtu tena ambiwa panda kitu. Tena siku hizi kuna ingine inaitwa sadaka ya uchungu, yaani mpaka utoe ikuume ndio ati hapo ndo sasa utafanikiwa. Pasta wana mambo, yaani ikuume lazima utoe kingi ndo ikuume.
Si namna ya kutoa.
Hii nimetoa shilingi 10,000 na nilikuwa sina kitu hapa, lazima Mungu naye kwa sababu nimetoa kwa ajili yake atanilipa. Ndugu yangu, mwisho wa siku unaenda nyumbani umevaa kanda mbili, moja ya kijani ingine nyekundu. Pasta anaendesha gari kubwa na anakupita pale nje.
Na anakupita hapo njiani
Mimi juzi nimeenda pale kanisani, baada ya kanisa wametoa, alafu mwingine ananikujia ananiambia naomba fare. Sasa nashindwa, kule umetoa alafu unaniomba fare wakati pasta yuko ndani, si muendee pasta tu mwambie akupatie fare.
na anatembea na Prado.
Na anatembea tena, ako na Land Cruiser kubwa sana. Sasa watu waache kudanganywa. Kwa hivyo shekhe, sijui una lipi la kusema kwa kuwa kutokana na kwamba Uislamu haujaacha chochote, na vile vile tunaweza kumsikiliza Sheikh Salim Charo ambaye pia ni chairman wa CIPK Nairobi, naye atakuwa na lipi la kusema kuhusiana na ndugu zetu katika haya ambayo wanaweza kuyafanya.
Ewa.
Sasa sijui una lipi, maana tumezungumzia kuhusu dawa.
Ndio.
Unajua kuna dawa ya kuwalingania watu na kuna dawa.
Na kuna dawa
Sasa dawa kujitibu, shifaul jasadi.
shifa. Ewa.
Tufanyeje? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam Amefundisha mambo mengi. Kuna dawa kama vile habat sauda tumeambiwa ni dawa, kuna asali ni dawa, kuna sanamaki ni dawa, na ziko nyingi.
Kabisa. Aiwa. Dawa, aiwa. Ziko nyingi.
Sasa watu wafanyeje? Tuziamini kweli au tuendelee kuzipuuza tukanunue vitambaa na maji?
Naam, sasa kilichoko Sheikh wangu, kwanza ninazungumza ya kwamba jambo linalofanyika ni jambo baya na ni jambo ambalo kwamba halifai katika mujtamaa wa Kiislamu.
Naam.
Wakati Mwenyezi Mungu amekuonesha katika haki
Ndio.
mwenyewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa kuntum ala shafa hufratun minan nar fa ankadhakum minha, mulikuwa muko katika kando kando ya shimo la moto na Mwenyezi Mungu akawafanya nini? Akawaepusha kutokana na moto huo. Inakuwaje leo tunajirudisha pale au tunajipeleka pale?
Ndio.
Kwa hivyo hii shirki ni mbaya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyotangulia tukasema ya kwamba inna Allaha la yaghfiru an yushraka bi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi akamsamehe mtu ambaye kwamba ni muumini ama ni Muislamu halafu akawa anamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zile amali zako zote ambazo kwamba kama unaamka unasali, kama Ramadhani ikifika unafunga, zinakuwa kama habaa manthura. Kwa hivyo inakuwa kama vumbi, inakuwa hakuna kitu, unajichokesha bure iwapo utakuwa wewe unafanya hizo amali alafu bado unaenda katika shirki. Na usijidanganye ya kusema kwamba mimi naenda pale niombewe tu lakini nitabaki nikiwa Muislamu. Abadan la, hakuna imani kama hiyo, hakuna usemi kama huo kwa Muislamu.
Jana nimepokea simu kutoka Norway.
Ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa, enyi mlomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ingieni katika Uislamu kabisa kabisa, wala si mguu mmoja huku eti nikifinywa na shida kidogo naenda kule.
Si filmi kafa. Ingieni katika hukumu. Naam.
Jaribu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia taraktu fikum amraini intamasaktum bihima lan tadhillu abadan, nimewaachieni vitu viwili, ikiwa mtashikana na vitu viwili hivyo basi mjue ya kwamba hamtapotea.
Naam.
Kwa hivyo vitu viwili ni Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yale matatizo tuko nayo yote yako hapo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wako mashekhe ambao kwamba ni wakisawasawa, mbali na wale ambao kwamba ni mshekhe, ni imamu na bado na tunguri zake, ni imamu labda pengine anafunga pande, ni imamu labda akitoka pale na vituko vyake anafanya fanya, anasema hizi nilirithi kwa babu ama vipi?
Ana mkoba.
Na mkoba wa babu ulinisumbua ikabidi niuchukue.
Ndio.
Kuna watu wa maimamu na pengine maustadhi, pengine ni mashekhe wa hali kama hiyo. Tuwachane na hao kabisa. Wako maimamu, wako maustadhi ambao kwamba ni wakisawasawa, wameisoma tauhid na wanaifuata tauhid. Kwa hivyo tuende kwa hao tuhakikishe ya kwamba tutapawa suluhu ambayo kwamba tutakuwa hatujamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu. Utatuzi uko. Dini ya Kiislamu haijawacha chochote. Utatuzi uko wa kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia dua ya mwenye kudhulumiwa haifanyi nini?
Sallallahu alaihi wasallam.
Haina pazia.
Haiendi.
Haya, kwa nini wewe leo mtu anakuja?
Haiendi bure.
Najua kuna tatizo moja mpaka watu wameingia imani tofauti ya kusema ya kwamba da, mimi nilichukua kitu cha Muislamu kwa hivyo nitasomewa halbadiri.
Naam.
Kuna siku moja niko hapa hapa Sheikh Ramadhan kapigiwa simu.
Naam.
Shasikia?
Ndio.
Habari yako mzuri. We ni nani? Akakataa kuniambia. Watakaje? Naongea na imamu, nawambia yeye wa Mukurweni, kaambia ndio. Akaniambia sasa hii namba yangu nimepawa na ndugu yangu. Naambia nipe jina lake, hakuniambia.
Naam.
Lakini akaniambia kuna vitu vyangu kwa nyumba vimepotea.
Ehe.
Kuna mtu afanya nini?
Ameiba.
Ameiba. Sasa alikuwa nataka nasikia mnasomeanga watu.
Sasa wewe ndo
Sasa nitaka nije. Mimi nikamwambia kama umeibiwa na police station iko karibu hapa. Kuna vitengo vyote viwili, ukitaka CID wataenda wafanye investigation nini, wataenda.
ndio.
Kamwambia lakini sasa mimi hapa nilipo wacha pingu hata kamba sina.
Ndio.
Huyo mtu tenda nikamtoe wapi?
Naam.
Kwa hivyo inshallah wako maustadhi ambao kwamba pia nao wanachangia katika mambo kama haya, lakini wako maustadhi ambao kwamba wakisawasawa, ambao kwamba wako na Tauhid, ambao wameisoma elimu ya kisawasawa na wanamjua vizuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanajua Qur'an. Kwa hivyo ukienda kwao watakupa utatuzi wa sawasawa vile unavyohitaji. Kwa hivyo usitumie kigezo cha wewe kuweza kujipeleka pale, ndugu yangu, huko ni kujikokea moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kujiweka katika ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili hali ghadhabu zake hatuziwezi. Yeye mwenyewe anajisifu katika Qur'an, anasema inna Allaha shadidul iqab, hakika Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu.
Kuna maneno tumeweza kuyasoma ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema watu wanaowategemea watu kama wale watakuwa katika hasara kubwa. Na hasara mojawapo pia ukisoma katika kitabu cha ndugu zetu ambao hawa wafanya miujiza, maandiko katika Mathayo 7:21 hadi 23 yanasema hivi: wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kwa hivyo kuona mtu anafanya miujiza, ishara kubwa na maajabu kwa jina la Yesu, tena katika jina la Yesu maandiko yanasema tukatoa pepo kwa jina lako. Kwa hivyo hawa watu wanatoa pepo, pepo toka shamba, wana lugha zingine za ajabu ajabu, shamba la mananazi, sijui kanta bila keria, fanta bila straw, vitu vingi tu wanaongea maneno mengi.
Mpaka shamba la mananasi wanataja.
Hawa tunaambiwa hawa siku ya mwisho wataambiwa ondokeni kwangu, siwajui mtokako, ondokeni kwangu nyinyi mliokuwa watenda maovu. Kwa hivyo vitu vilivyotajwa hapa ni kama vile tunasikia kuna hatukufanya unabii kwa jina lako, in the name of Jesus I prophesy. Hawa weka pale kwenye kile kikapu. Wengine ni hawa ambao na kwa jina lako kutoa pepo, come out, pepo toka in the name of Jesus, na kukemea sijui nini. Hey, weka kwenye kile kikapu. Kundi lingine ni hawa na kwa jina lako kufanya miujiza mingi. Oh, viwete watatembea, vipofu wataona, sijui nini nini na kadhalika. Wakati corona saizi inatusumbua mpaka wao wenyewe wanaenda kupigwa chanjo, alafu anakuambia wanakufanyia miujiza. Corona mpaka leo haisikii miujiza.
Bwana.
Kwa hivyo hawa lazima amkeni. Sisi hatuna shida na biashara ya mtu. Mimi kanisani najua ni biashara ya mtu, sina shida naye. Na wewe ukiamua kwenda kanisani kama Muislamu, mimi nitakufikishia tu, nitakwambia unachokifanya sio sahihi.
Sio sahihi.
Lakini kukutoa kwa nguvu kama wengine wanavyo comment hapa, ndugu zetu wa Kristo, mbona mnalazimisha watu kufuata Uislamu? Oh, mbona mnaenda kanisani kuwafuata? Kwanza niseme mimi kanisa sio moja nimeenda kufanya dawa, kuwafikishia na kujadiliana na mapasta, lakini huwa tunaenda kwa idhini yao. Mimi pasta Mombasa nimeomba nifike pale niweze kuona kinachoendelea, sababu mashehe wako wengi ambao wamekuwa wakizungumzia mambo yao, kuna watu wanaenda kanisani na nguo za Waislamu, oh, wanaharibia Waislamu jina. Nikataka kujua ni Wakristo wanaharibia Waislamu, wamekosa nini mpaka waamue kuvaa nguo za Waislamu kutuharibia sisi?
Ama ni Waislamu
So mimi kwenda kanisani ni kuhakikisha, na nimehakikisha wengi ni Waislamu, na wengine wakasema usituanike, sisi hapa tumekuja tu, tumezoea kwenda kwa waganga na tunajua ni dhambi, ni shida tu za kidunia. Na ndo tunarudia tena na tena kuambia Mwenyezi Mungu atakumaliza shida zako hata kama hujaenda kwa mganga. We mwenyewe tu mlilie Mwenyezi Mungu na atakutatulia matatizo yako. Hivi Nabii Ayubu alipewa mtihani kiasi gani wa maradhi mpaka anaoza mwili, hajaenda kwa mganga, lakini alivumilia.
kubwa sana. Ndio.
Sasa wewe umeumwa tu na kifua siku mbili, unaenda kwa pasta akuwekelee mkono.
Basi.
Tena pasta siku hizi, mama, ukienda kanisani unajua siku hizi ndugu zetu wanavyovaa vaa. Oh, unaumwa wapi?
Yeah.
Naumwa na kifua. Kwanza kuwekelee mkono kifuani.
Mashallah.
Hata mashallah. Hati mashallah. Kwanza wekelewe mkono kifuani.
Hicho kifua cha mwanamke kukiweka mkono.
Alafu pasta anaanza kusema mimi naachilia uponyaji katika jina la Yesu. Alafu mwingine naye anaenda kanisani anasema mimi tatizo langu pasta, sipati mtoto, sijui ni aambiwa tumbo hili naachilia uponyaji, anashikwa tumbo na pasta. Haya mambo haya, jichungeni, chungeni. Tunajua vituko hivi, tunavijua hivi vituko kama kanisani tumekuwemo, Lakini siku ikifika ukajua kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mfanya miujiza kama hata Biblia ilivyosema katika Zaburi 86 mstari wa 10 kwamba wewe peke yako Mwenyezi Mungu ndiye mfanya miujiza.
Yeah.
Siku hiyo ukimtegemea na Mwenyezi Mungu basi utakuwa umefaulu. Na kuna andiko lingine ningependa ni quote ambalo linapatikana katika Yeremia.
Ndio.
Maana hapa mimi naongea na watu wa dini zote. Wewe ukisikia inakuuma basi itabidi uvumilie, lakini ndio ukweli wa mambo. 17:5 inasema Yeremia, amelaaniwa mwanadamu amtegemeaye mwanadamu mwenzake, na huku amemwacha Mungu.
Damu mwenzake.
Kwa hivyo natakiwa kama ni Muislamu, simama kwenye ule msimamo wa dini kwamba tunasema katika Qur'ani, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Wa iyyaka nasta'in.
Lakini ikiwa unaenda kwa wengine wasiokuwa Waislamu, basi ile aya itakuwa unamtania Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakuadhibu na utakuwa miongoni mwa wenye hasara kubwa kabisa. Nafikiri neno lako la mwisho inshallah ili tuweze kumalizia part 2.
Insha Allah, neno langu la mwisho ni kuomba tu ndugu Waislamu tuwe na msimamo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia waqul amantu billah thumma istaqim, ama fastaqim kama umirta waman taba ma'ak. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuomba tuwe na istiqama. Hii dunia imeumbwa na katika hali ambayo kwamba ya mitihani. Kwa hivyo wakati ambapo kwamba tatizo linakupata, si mara nyingi sana utafikiria, utaliona ili tatizo ya kwamba ni adhabu Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anakuadhibu.
Naam.
Mengine yanakupata ili hali inakuwa ni nini? Ni mtihani, kama Sheikh alivyozungumzia kwa ufupi kumuhusu Nabii Ayubu, kwa yale ambayo kwamba yalikuwa yakimpata.
Naam.
Wakina Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mitihani vile vile iliweze kuwapata manabii wengi tu, mpaka masahaba waliweza kufikwa na mitihani ya aina hiyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba hii dunia katika hali ya nini?
Naam.
Ya mitihani.
Ndio.
Kwa hivyo wakati mitihani inapokupata, usiwe ni mtu wa kupapatika mpaka ukaenda kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaenda kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unatakikaniwa wakati ambapo kwamba kheri inapokupata, kama anavyotuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ajaban li amri almu'min, anasema ni ajabu sana kwa mambo ya walomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam.
In asabatuhu khairan fashakara fakana khairu lahu, lau watapatwa na kheri na wao wanashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi itakuwa ni nini? Itakuwa ni kheri kwa wao. Wa in asabatuhum sarra'u fasabara fakana khairu lahu, na lau watapatwa na matatizo na wakuwe na subra, basi nakuwa hiyo ni kheri kwao wao. Lakini tusiwe ya kwamba tukipata kheri basi moja kwa moja sisi ni Waislamu, sisi tunafanya nini, unaingia pamoja na Waislamu, unafurahia Uislamu, lakini tatizo linapokuja likakupata tayari unaona Rabbi ahana, Mwenyezi Mungu ameniwacha.
Ameniwacha.
Kwa hivyo jambo la mwisho ni kuhusia pamoja na kuihusia nafsi yangu ya kwamba tujaribu kuwa na subra wakati mitihani inapokuja ikatufika. Tuwe na subra, na wakati tunapokuwa tunatafuta njia, lazima tutafute njia ya sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika subra, anatuambia ya kwamba subra inaangaliwa katika ile hali ya kwanza wakati mtihani umekupata. Lakini usije ukapatwa na tatizo, ukienda kwa mganga, ukienda kwa pasta, ukienda kwa nani, ukiona halitatuki ndipo nasema sasa namwachia Mwenyezi Mungu. Utakuwa huko kumjaribu Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Maana umemfanya Mwenyezi Mungu kama ni mtoto wa shule. Hujampa Mwenyezi Mungu haki yake, na yeye ndiye anatakikaniwa apatiwe katika nafasi ya kwanza.
Naam.
Hatunapokuwa wewe unaenda hospitali, imani yako sikupe kama ni hospitali, ile hospitali iwe ni nini? Iwe ni sababu. Lakini moja kwa moja ujue ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yule mtihani ambao anakupatia yeye anakuangalia. Ayyukum ahsanu amala, ni nani ambaye kwamba atakuwa ni mzuri wa matendo na ni nani ambaye kwamba amemwamini Mwenyezi Mungu kisawasawa. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, pamoja na mimi ndugu yenu imamu wa hapa Mukurweini, ombi langu ni kwamba Waislamu tuweni na msimamo.
Hasa hasa maeneo ya pale kwetu. Anapo kwetu hapo ndio Sheikh Ramadhani alienda akachukua maajabu hapo. Hapo kwetu ndio Sheikh Ramadhani alienda akachambua maajabu. Maana pande hii tukiyaona tunajua ni kawaida, maana yule mtu tayari ako gizani. Tumeelewana? Kwa hivyo mtu mwenye ako gizani akikwambia haoni, utaelewa huyu ako gizani. Lakini mtu ambaye kwamba ako kwenye mwangaza na leo anakuambia haoni, si utamuelewa kuna sababu.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo inshallah tuwaomba pia wale watu wa kule kwetu tuweni na imani ya kisawasawa inshallah, mjue ya kwamba Sheikh Ramadhani bado yatembea na atawakuta huko, na ikiwa Ramadhani hata waona, basi mjue Mwenyezi Mungu anawaona kwa kile mnachokifanya. Turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tufanye kazi ya Allah ili tuweze kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu. Maana hapa mtihani asili yake huwa muda wake ni mdogo tu, na mtihani ule unapita. Twende mbele ya haki tukiwa sisi tuna mwisho mwema, na tukiwa sisi tunaenda kupokea hazina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tuloahidiwa nayo inshallah.
Shukran sana Sheikh wangu, na labda ni kuwakumbusha ndugu zangu wanadamu pamoja na mimi mwenyewe kujikumbusha kwamba maisha duniani ni mafupi sana sana, nikikusudia kwamba unaweza kuwa unaishi miaka 100 ama umeishi miaka 70 mpaka sasa hivi, lakini miaka ambayo umeweza kujienjoy kama tunavyosema mtaani, kujienjoy ni michache, kwa sababu kwanza ulipokuwa mdogo, ulipozaliwa hukujienjoy sababu unalelewa, unatolewa diaper, unaoshwa, hujajua kukimbia, mara utambae, uje utembee, upelekwe shule, bado uko chini ya mwalimu anakuadhibu, uje tena uanze kutafuta kazi.
Hauna kujienjoy. Haja zote unajifanyia kabisa. Kiboko.
Labda ukiwa na umri wa miaka 40 ndio mambo yameanza kunyooka. Alafu ukiwa na miaka 60 uondoke duniani. Kwa hivyo utakuwa
Meno hata hujaondoka, meno yameanza kwenda, macho yameanza, kila kitu naanza kushinda.
meno yameanza kuondoka. Kwa hivyo unakuta yule mtu ameishi miaka 20 labda kwenye utajiri wake. Miaka ile 20 yeye tuseme usiku wote analala. Kwa hivyo mchana tu nusu ya ule umri wake tena ndo kidogo anatembea hapa na pale. Kwa hivyo nakuta miaka 10 ndo labda umeweza kuikusanya ukasema hapa nimepata raha duniani.
Ameenjoy.
Kwa hivyo hii miaka 10 isikugure mpenzi mtazamaji, ukaja ukasahau kwamba kuna kukaa kaburini tena miaka labda 5,000, labda miaka 10,000, hatujui.
Hatujui.
Kwa hivyo na huko kaburini kuna adhabu.
Ewa.
Kwa hivyo tumuogope Mwenyezi Mungu na tumwe Mwenyezi Mungu atusamehe na atuongoze katika njia iliyonyooka. Matangazo mawili inshallah niweze kuyafanya ni kwamba hii Qur'ani hii tumeteremshiwa ikiwa na Mwenyezi Mungu na makusudi yake, ni kwa ajili ya kuongoza wanadamu. Anasema dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin.
Lilmuttaqin.
Sasa tunaongoza kwanza, anasema katika sura ya Surat Ibrahim, ni sura ya 14 aya ya kwanza, Mwenyezi Mungu anasema Alif Lam Ra, hiki ni kitabu tulichokiteremsha kwako ili uwatoe watu katika giza wapeleke katika nuru kwa idhini ya Mola wako wao, wafikishe katika njia ya yule mwenye kushinda mwenye kusifiwa, naye ni Mwenyezi Mungu. Lakini hii Qur'ani hatuwezi kuifunga matairi tukaiambia iende ikajihubiri.
Kabisa.
Lazima kupatikane watu ambao wataweza kuwafikishia watu maneno haya. Walimu wawepo, mashekhe wapo, maimamu mpo na wengineo. Kwa hivyo lazima tuweze kusupport dawa ili kazi hii ya Mwenyezi Mungu iweze kusonga mbele. Mojawapo katika dawa, kama nilivyosema hapo awali, kuna kitabu kama hiki unachokiona, kitabu kizuri, kitabu ambacho kimebeba mada nyingi sana zinazohusiana na Qur'an na Biblia na hata maneno ya wanazuoni na maoni tofauti tofauti, na hoja nyingi. Kitabu hiki kinaenda kwa bei nzuri tu, bei nafuu kwa ajili ya kusupport dawa. Mpenzi mtazamaji, wale ambao mko Oman, kuna ndugu yetu kule Oman anaweza akafanya mpango mkavipata kutoka huko huko Muscat. Kule Marekani pia kuna ndugu zetu kama kule San Diego, na vile vile Marekani upande wa UK kuna ndugu zetu pia kule ambao wanaweza kuvipata vitabu hivi. Na ukitaka kitabu hiki kwa bei nafuu, wewe wasiliana nasi kupitia zile nambari za simu ambazo unaziona hapo kwenye screen yako. La mwisho kabisa ni kuhusiana na ujenzi wa madrasa ambayo umeweza kuiona hapo. Madrasa hii tumesimama kwa muda wa wiki takriban wiki mbili. Ni kutokana na kwamba tulikuwa tunakusanya material. Markazi hii inajengwa hapa. Usiseme tu madrasa ya watoto wadogo ni alif b t.
Alif T.
Hapana. Hii madrasa Tunakusudia iwe ni kama senta ya watu wa kusilimu, watoto wadogo, na sehemu ambayo watu wanaweza kuja mtu akalala. Ndio maana ikajengwa, kwa kuwa nafasi ni ndogo ya msikiti huu, nafasi iliyobaki ni pale pale na hii parking ambayo iko mbele yetu. Kwa hivyo lile jengo likasemekana ikiwezekana lijengwe kama ghorofa 1, 2, 3. Ile nafasi inaweza ikawa ni senta kubwa, watu kuja kusoma dini, wanaishi hapa hapa, na Uislamu utaweza kusonga mbele katika maeneo haya. Na inshallah kinachohitajika sasa hivi, mafundi wako hapo wanaendelea kama mnavyoona, tuweze kufunika hiyo shata ijengwe, ikorogewe. Tunahitaji kuwalipa mafundi. Alhamdulillah, tumejitahidi kununua mchanga, tumejitahidi kununua kokoto, lakini bado mchanga na simiti zinahitajika kwa wingi ili tuweze kuendelea na ujenzi huo. Ndugu mtazamaji Muislamu ambaye una uchungu na dini hii, inshallah wasiliana nasi kupitia nambari zetu za simu na tutaweza kukuelekeza namna utakavyoweza kutuma mchango wako, iwe ni kwa njia ya M-Pesa, iwe ni kwa njia ya MoneyGram, iwe ni njia yote ile. Inshallah weza kuwasiliana nasi kupitia nambari hizo ili tuweze kusaidiana, tuweze kumaliza ujenzi wa madrasa. Alhamdulillah, msikiti umeisha. Alhamdulillah, imamu yuko tangu wakati wa Ramadhani. Miezi mingapi saizi? Miezi karibu miezi 6 sijui.
Kuanzia mwezi wa 4 mpaka huu ni wa 10. Miezi sita.
Miezi 6. Miezi 6 alhamdulillah, imamu kila siku na muadhini yupo hapa, anaadhini kila siku, watu wanaswali, watu wanasoma dini. Lakini tunahitaji ya madrasa iweze kuisha inshallah, tuweze kuleta watu wakae hapa, wasome hapa, kwa sababu watu
Na inshallah wakija hii tutaiweka miongoni mwa syllabus yetu inshallah. Kwa sababu tumeona hapa na vile ambavyo ni kwa ajili ya watu ambao wamesilimu, tutakuwa tunawaweka kwenye mwangaza zaidi inshallah.
inshallah Mwenyezi Mungu ajalie. Naam.
Kwa hivyo inshallah tukufu wa Islam.
Inshallah Mwenyezi Mungu atie taufiki. Kwa hivyo hatuna mengi ya kuyasema. Kama unaweza kuchangia katika ujenzi huo popote pale ulipo, wasiliana nasi kupitia nambari za simu ambazo ziko hapo kwenye skrini yako ili tuhakikishe ujenzi huo unaenda vizuri. Na vile vile ombi la mwisho, kama huja subscribe kwenye channel yetu, ukisubscribe utakuwa unatunga mkono sisi kuweza kufikisha dawa. Na vile vile ukisubscribe na ukabonyeza ile alama ya kengele utakuwa hupitwi, unapata notification tukiweka video mpya inakuletea ujumbe kwamba kuna video mpya kutoka Straight Path Dawah. Kwa hivyo hayo ni kwa manufaa yako na yetu sisi. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.